Usisahau kusubscribe channel yetu.
Kwa jina naitwa Salim Alaudin Hasham, mbunge wa jimbo la Ulanga. Nimeamua kuita waandishi wa habari leo kwa sababu na jambo kubwa naenda kulifanya jimboni kwa ajili ya kumpongeza mama kwa kazi nzuri anazozifanya. Kwa kipindi cha mwaka mmoja au kama na miezi kadhaa ya mama Samia jimboni kwangu amenifanyia mambo mengi sana. Kwa hiyo sina budi kumshukuru na kumpongeza. Kwanza kitendo cha kufuta tu watoto wanao, yani kuongeza watoto wale ambao wanatoka form 4 kwenda form 6, kwamba elimu bure kuanzia darasa la kwanza mpaka form 6, mimi nisaidia sana kwa sababu katika nilivyoingia tu kwenye ubunge wangu nilikuwa nasomesha watoto ambao wanakosa ada wa kuanzia form 6 kwenda form 5 kwenda form 6. Kwa hiyo hawa tayari mimi atakuwa ameshanisaidia. Nilikuwa nasomesha watoto mwaka jana tu nimesomesha watoto wasiopungua 150 kwa kuwalipia ada. Kwa hiyo mwaka ujao ina maana tayari mimi atakuwa ameshanigusa sehemu kubwa sana. Kwa hiyo sina budi kumpongeza na kumshukuru sana. Lakini pia kwenye upande wa TARURA, jimbo la Ulanga halijawahi kupata bajeti zaidi ya milioni 500. Lakini katika bajeti iliyopita tulipata bilioni 2.2 kwa ajili ya barabara za TARURA. Sio jambo dogo, kuna vijiji vilikuwa havijafikiwa na barabara, mwaka huu barabara zimeenda kufika. Lakini jimboni kwangu kulikuwa na tarafa mbili zilikuwa zimekosa vituo vya afya. Mama Samia amenifanyia makubwa sana, kwa hiyo nimepata vituo vya afya viwili kwenye tarafa mbili tofauti. Acha vizahanati, acha majengo ya shule, acha. Kwa hiyo ni mambo mengi, yani sina sababu ya kuacha kumpongeza na kumshukuru Mama Samia.
Tunajua jimbo lako ni moja kati ya majimbo ambayo unasema ni watu wa utamaduni wa ngoma fulani ambao ni maarufu sana. Hebu tuambie katika hizo event unaweza kufanya zitakuwaje kuwaje na zitafanyika wapi na wapi?
Kwanza na katika kitu ambacho nitaipa kipaumbele, kuna ngoma yetu kule inaitwa Sangura. Sisi ni Wapogoro wa kule. Kuna ngoma yetu inaitwa Sangura. Kwa hiyo watu watacheza sana Sangura hiyo siku. Yeah.
Kwa sababu ya nini hasa? Kwa nini Sangura ichezwe?
Yaani lazima ichezwe Sangura kumuonyesha mama kwamba katika jimbo hili, katika Tanzania yetu kuna watu wanaitwa Wapogoro. Na hii ngoma na katika mipango yangu pia nilikuwa nataka kuifanya ngoma ya Sangura pia, kuifanya na yenyewe pia itambulike Tanzania. Kwa hiyo hiyo siku itafanyika na wageni watakuwa ni wengi sana. Kuna wageni wa kitaifa, tunajaribu kuongea na wageni wa mwitikio umekuwa mkubwa, kwa hiyo tunaweza tukaikuza na yenyewe ikawa kubwa zaidi.
Tunajua jimboni kwako kule Singeli ni ngoma maarufu sana. Je, katika wasanii wa Singeli ni nani ngoma?
Msaga Sumu yuko?
Msaga Sumu.
Yupo Msaga Sumu. Mambo kubwa amefanya kwa sababu kwenye zile hela za COVID kama mnakumbuka ya 1.3 trillion, sisi tumepata hela nyingi sana. Tumejenga, kuna shule mpya zimepatikana ambazo zinakuwa full package, inakuwa ni na mabweni, ina mashule, ina maana wale wanafunzi, unajua changamoto kubwa ambayo inawapata wanafunzi wetu au watoto wa kike ni kutoka kijiji cha mbali kwenda kufuata shule. Unakuta wanakutana na hizi mimba zisizokuwa za lazima. Kwa hiyo sasa shule ambazo zinajengwa na serikali sasa hizi zimekuwa ni full package. Unakuta ina shule, ina ofisi, ina mabweni tayari. Na mimi kama pia ukiona ni mbunge wa jimbo la Ulanga, lakini pia ni mkurugenzi wa Ruby International Limited, katika kurudisha fadhila kwa wananchi nimepanga kila mwaka nitakuwa najenga bweni moja kutokea kwenye kampuni yangu kama CSR, kuhakikisha kwamba tunawawezesha wale mabinti kukaa kwenye mashule waweze kusoma vizuri. Kwa hiyo mashule tumepata madarasa mengi, tumepata shule mpya. Mimi kwa mama sina shaka naye. Unajua pia ni ngumu kumuelewa, kama mzee marehemu mpendwa wetu alivyoingia watu hawakumuelewa. Kwa hiyo hata hii pia inaweza ikachukua muda kumuelewa, lakini watu wameanza kumuelewa sasa hivi. Ratiba ya tamasha itakuwa kama ifuatavyo. Tarehe 16 tutakuwa tunazindua rasmi tarafa ya Mwaya, na tarehe 17 kuwa na muendelezo tutafanya tarafa ya Ruaha. Tarehe 23 tutakuwa Vigoi, ina maana ni Mahenge mjini, ndo makao makuu ya wilaya, na tarehe 24 tutaenda kumalizia tarafa ya Lupiro.
Usisahau kusubscribe channel yetu.